Umekiona hichi ninachokupatia? Yaani hichi kitu naomba kakiweke nilipokuelekeza, na hakikisha huyo rafiki yako, si unamjua majina yake yote matatu,
Najua yote.
na unuie majina yake yote matatu. Tumeelewana?
Ndio dada.
Unachokitaka kitafanikiwa,
Kweli dada. Kweli dada.
na uhakika huo.
Basi sawa. Dada nikikupona jua kama ndo hivi. Ah, dada wewe subiri. Sasa anajikuta ananichukulia mimi huyo Joni sijui na huyo Joni tena kaniama kaniacha kisa yeye. Yaani dada sasa hivi mchana kweupe. Yaani watu hawajalala nini, kila mtu anaona. Subiri dada.
Nakuamini mdogo wangu.
We dada tulia. Mimi hata nachelewesha tunaya mimi nilipokopo.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wana.
Ai, ai. Leo kuna ugeni, leo kuna ugeni leo. Ai, leo kuna ugeni.
Hodi bwana mganga.
Ona mmekuja, nilijua ndio mtakuja, niliona kule mnakuja. Karibuni kwanza.
Karibuni mnaweza.
Msiogope, hebu njoo kwanza hapa. Ai! Hebu ngoja, msije mkawa mmekuja na mabomu nyie. Hebu ngoja niwakague kwanza. Ah, geuka, geuka huko. Huko salama kaka. Ai, wio. Huyu ana shida naye huyu. Si shangazi yake huyu ana shida. Hebu ngoja kwanza. Oh, bomba la moto linafanya kazi yake. Kaa hapa. Wio. Ai! Jamani, wanga wabaya.
Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana.
Wanaroga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana, hata kazi hawana. Ndo mtani, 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 ndo mtani,
Mtaani kwetu, mtaani kwetu,
Ai! Geuka huko na wewe. Nifanye kazi lake bomba la moto hilo. Haya, kaa hapa. Wewe kaa hapa. Haya, kaa hapa dada. Kaa, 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 kaa.
Mama Cheri, huyu ndio yule mganga wetu ambaye nilikwambia mganga maarufu ambaye katika Dar es Salaam nzima kwenye kata zote ambazo tumepita, Bagamoyo yetu yote, kila mahali ukipita, huyu ni kiboko wa waganga.
Maua yangu hayo. Kwa huyu ndo mwenye shida. Hebu lete kwanza mkono.
ndo mtani, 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 ndo mtani.
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Nikiona hapa naona huyu shida yote matatizo ambayo ni makubwa kubwa yako kwa huyu. Kwa huyu yale matatizo yale makubwa makubwa yako kwa huyu hapa. Sawa? Kweli uongo?
Ni mtu mzuri sana. Mganga, huyu ni jirani yangu na huyu ni mwanaye.
Mtawile.
Kulingana na jinsi ulivyonisaidia kwenye matatizo yangu hapo awali, anateseka sana huyu jirani yangu, na nimemwambia habari ya uwezo wako ulivyo mkubwa sana, na kwa sababu hiyo nimemleta mganga.
Swadakta.
Naomba umsaidie kama ulivyonisaidia mimi kwenye matatizo yangu hapo awali.
Sawa, huyu yaani huyu akilala usiku masikini we anaota mandoto ya ajabu ajabu.
Ndiyo mganga.
Yaani amauzauza apanishe mashetani. Saa nyingine anatukana watu ovyo, anaongea malugha mengine saa nyingine hayaeleweki. Ndio sawa sawia.
Ndiyo mganga. Sawia.
Sasa tusipoteze muda, ngoja kwanza nifanye mambo. Subiri kwanza, akwiyo afanye yake anioneshe, umesikia? Akwiyo.
Mganga, naomba unisaidie. Mwanangu ananitesa usiku.
Sawa.
Hatulali, yote uliyoyaongea ni ya kweli. Usiku anakuwa kiumbe cha ajabu.
Sawa sawia.
Mchana kama hivi ni mzima. Naomba unisaidie mganga, mwanangu apone.
Ai wewe, ana maumivu huyu mwenzako. Shida mama kutatua matatizo wewe. Mganga mama kutatua matatizo wewe. Umeona huyu hapa, muangalie sawa sawia huyu.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
Inabidi uwe mwangalifu sasa na vitu vyako dadangu.
Ndiyo, ni kweli yani.
Huyu hapa ndiyo tiba yako, sawa sawia.
Kiukweli huu mtaa umenichosha sasa. Unakumbuka kipindi tupo chuo nilikwambia kwamba nitahama kule na kuhamia katika mtaa wetu.
Nakumbuka ulisema nitakufuata ndugu yangu tuwe majirani.
Sasa bwana, huu mtaa hapana, kiukweli nimeshindwa. Kwa maana ndoto nazoziota kila siku ni changamoto kiukweli.
Labda nikukatishe tu niseme ukweli kwamba huu mtaa sio wewe, hata wenyeji wenyewe wamechoshwa na mtaa huu. Kwa sababu kuna purukushani ambazo ni kwamba watu wamechanganyikiwa.
Yaani inatakiwa huyu binti yako, huyu malkia wako akutane na huyu mtu hapa, waoane. Umesikia? Yaani huku ambao huyu mwenyewe yuko huku mbali na yeye anaweweseka kama jinsi huyu anavyoweweseka. Anaota mandoto ya ajabu ajabu ambayo hayana maana, lakini chanzo hawa wanatakiwa waoane.
Hapa hawajapoa vikongwe, watoto, vile vitoto wanafunzi, sijui yani wamechangamka vibaya mno.
Umeendekeza michezo yako toka chuo uje ubadiliki.
Nimeamua kuwa mwehu kama wao.
Tena nimekumbuka bwana.
Ndio.
Juzi kati hapa kuna mwanafunzi mmoja pindi natoka tu nikakutana naye.
Ndio.
Asinigande mpaka leo hii nakwambia. Ananifuata fuata.
Sasa wewe umeamua nini?
Niamue nini? Siku ya kwanza nimefanya mambo yangu.
Hiyo hapo sasa sikiliza. Kuhusu huyo mwanafunzi, nimefurahi ulivyosema umempelekea moto, kwa sababu ukiwa una nyota inang'aa, watu wakijileta we peleka. Ukikataa hiyo nyota yako inafifia, mwisho wa siku sasa unaanza kulalamika, oh mimi sipendi, sijui unataka upendwe na mtu wa design gani.
Acha mambo yako Razaki. Kumbuka kuna jela.
Hata akija kibibi, kwa sababu mtaa huu wehu na si tuwe wehu, tusio shamba kila siku. Kwanza hata nashukuru umejanjaruka.
Kwa hiyo mimi nitawapa dawa kwanza wa kutuliza matatizo kwanza ya huyu binti kwanza, atulie kidogo, awe mwepesi, sawa? Akwio. Ai, tikeni kwa pamoja kwio. Sawa sawa. Ai wewe. Sasa kwanza kabla ya yote,
Unajua mshikaji wangu wewe ulikuwa mjinga mjinga sana. Wewe umewezaje kumwambia mtoto I love you? Maana ulikuwa hata uwezi hilo neno.
Sijajua maisha tu yakikupiga.
Hatimaye umejanjaruka. Sikiliza ndugu yangu.
yaani huyu, yaani ngoja kwanza nimcharue charu charu na tunguli yangu mcharuko. Charu. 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 Sasa namtuliza sawa. Sasa huyu ngoja kwanza, umesikia?
Sasa tunarudi kwenye hizo ndoto zako. Wewe unafikiri ni nini? Kwamba tayari kuna wachawi au ni kwa ajili gani?
Kiukweli ndoto zangu hizi nahisi kuna mtu atakuwa ananichezea, maana sipati ndoto zilizokuwa kamili. Mara leo nipo nje, mara nalala makaburini, sielewi shida ni nini.
Ngoja basi, unanitisha bwana ndugu yangu. Hiyo ni hatari sasa. Unajua wazee wetu wa zamani walikuwa wakiona maajabu kama cha kwanza akiamka tu nimeota, anaizingatia hiyo ndoto.
Ndio
Usikute unachokiota ni ukweli. Ila najua wewe tatizo lako kuna vitu ambavyo wewe huviamini. Sasa nataka uviamini kutoka kwangu.
sasa, hebu nipe ushauri rafiki yangu Razaki, nini nifanye?
Kama unavyonifahamu naitwa Master Plan.
Ndio.
Unajua huu mji sisi ni wageni kidogo. Lakini sasa tushakuwa wazoefu. Sio tukimbie, tupambane.
Ndio hapo napohitaji tujue ni mbinu gani ambazo tutatumia kwa ajili ya kupambana. Je, tutumie mbinu gani?
Mimi nitajua pa kukupeleka. Kubali kunifuata nyuma. Twende. Sio kwa ubaya, ili mradi tu jambo lako litimie, upone.
Kwa hili acha tu nikubali, vyovyote utakavyo nitafuata. Goka cheers kidogo bwana.
Ngoja kwanza bana. Bado hatujamaliza maongezi. Bado hatujamaliza maongezi.
Razaki, mambo yako bwana.
Sasa muda wa kumtuliza, umesikia? Nishamcharuka nafanyaje? Namtuliza. Haya, jifukize mama, yatatoka hayo. Haya dada, haya baba, atunguli mcharuko, tuliza sasa, mtulize huyu.
Unajua turudi nyuma kidogo. Unajua kuna vibinti vingi sana ambavyo kidogo naona kama vinajileta leta, lakini kwa tumalize tatizo kwanza afu mengine yatafuata.
Ushaanza mambo yako watoto wazee.
Kazi na burudani bwana.
Mambo ya chuoni mpaka huku.
Kimya kimya. Na familia anaweza akapita kwa bahati mbaya.
Achelewe.
Na mke wangu anapuyanga huyo atulii. Dongo anaenda kununua duka la pili huko.
See.
Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu. Ndo mtaani, ndo mtaani, ndo mtaani. Mtaani kwetu.
Wanaloga mchana, yani kama wanalana, kutwa wanachambana.
Mtaani kwetu. Mtaani kwetu. Mtaani kwetu.
Dada samani, naomba kukuuliza. Dada,
Ndio.
samani, nakuona kama una mawazo.
Mimi? Niko sawa.
Samani, naomba nikuulize kitu. Unafahamu ishu yoyote kuhusu Mwezi Mwekundu?
Mwezi mwekundu?
Ndiyo.
Mwezi mwekundu tofauti na huu tunaoonaga jioni ama kuna mwezi mwingine? Nimesema mwezi mwekundu.
Mbona kama unanichanganya? Mwezi mwekundu mimi simjui. Hata hivyo naona kama unanichanganya kwa kweli. Hebu ngoja niende zangu.
Wewe nitadili na wewe.
Huu ni mtaa wetu, yani ni kivyetu vyetu, tamaduni za kikwetu.
Yaani jamani, mimi vitu vingine vinanichosha kweli. Mama.
Vipi kwani?
Sasa mimi hela yangu iko wapi?
Hivi wewe mtoto, si jana tumehesabu hizo hela ukaziweka kwenye mkoba?
Ndiyo mama, lakini ona hamna hela. Ah, bwana mama mimi.
Unajua nyewe watoto mnanichanganya.
Ukitaka viji mambo vipo mtaani kwetu, wakubwa wako moto, wadogo wako moto, hapa ndiyo kwetu. Wanaloga mchana.
Sasa zimeenda wapi?
Mama, mimi nimekuja hapa nakuuliza wewe na unaniuliza mimi. Mimi hela zangu zote mama, 200,000 mama hamna. Ah. Mama bwana, kama umechukua hela yangu mimi naomba.
Shika adabu yako wewe. Mimi hapa unaniona niko naangalia wadeni wangu nikawadai. Nichukue pesa zako ili ni iweje? Napambana kwa ajili yenu, alafu nichukue pesa zenu? Huyo mwana yuko wapi?
Mwana si ameenda shule?
Labda tumuulize akirudi. Kama sielewi. Unafikiri humu kuna jini au kuna nini? Nyinyi wenyewe akija hapa tubanane, tuulizane.
Mama. Na atakuwa, yani atakuwa ni yeye. Yani huyu ni yeye kwa sababu ndani tupo sisi tu watatu, kama hujachukua mama atakuwa ni yeye.
Halo. Marahaba, habari? Unasema? Unasemaje?
Mtaa wetu mapenzi sio sana, vigodoro vigoma kuchambana. Hiyo 9, 10 ukikopwa unga na mboga utanunua wewe. Oya wewe, yani mchawi shughuli vijolo utajua wenyewe. Yani kuna mwingine utazanishe udani kichwani, ogopa. Yani kuna mwingine utazani padri katoka kanisani, kumbe ndota. Mtaa wetu kesi nyingi za madai, hata utoke msiba kuna mijitu inafurahi. Aya ni noma nzuri ukihadisiwa, kwetu wanakuvua soksi na buti ndo inafatia.